Kigelegele mbele yetu, lakini cha ajabu mpaka sasa tumesikia nyimbo zaidi ya 10 kuelekea siku ya Pacome. Sasa tunaenda na nyimbo gani?
Yani jinsi yote inayokuja kuhusiana na Pacome Day tunaruka nayo. Nalinga kamze mpili we Yanga ina watu, twalinga kamze mpili we Yanga ina watu. Na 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 najua hiyo. Na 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 najua hiyo. Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Pacome, zote ni za kwetu sisi. Oh, hatuhitaji kupangiwa, hatuhitaji kuambiwa sisi tufanye nini. Watu wache tu enjoy na Yanga yetu, tufurahi na Yanga yetu, tu enjoy kwa sababu hii ni wiki ya Pacome na tumekuja kuhakikisha tunaweka hamasa kwa mashabiki wenzetu wapate morali ya kuelekea uwanjani tarehe 24 kwa Pacome Day kuhakikisha tunamwangamiza Belouizdad, tunamwangamiza Mwarabu, atake asitake atapigwa, na tumedhamiria kushinda game hii. Kwa hiyo mimi ninachowaomba mashabiki wenzangu wa Young Africans popote pale walipo, uwe uko Vingunguti hapa au uko hapa sijui wapi, uko sijui ni uko Mbezi sijui wapi, ninawaomba sana, tafadhali tafadhali wananchi wenzangu, tuende Lupaso tukaisapoti klabu yetu, na wale wageni wetu nasikia wamekuja, wanaulizwa vipi, mlishinda tatu, ili goli. Sasa tunawaambiaje? Kama wao walitupiga kwao goli 3, sisi kwetu tunapiga goli 5. Goli 2 anafunga Pacome, goli moja moja anafunga Aziz Ki, lingine anafunga Pacome Kennedy Musonda, na la tano anafunga Joseph Guede.
Mwenye siku yake yani.
Kwa hiyo watu niliowaorozesha lazima wafunge katika mchezo wa Jumamosi. Tunahitaji kulipa kisasi. Kulipa kisasi ni haki na ni haki yetu. Wamekuja, lazima tuwakalishe.
Yaani kilichomkuta Polisi Tanzania, kilichomkuta KMC, kilichomkuta Simba ndio hicho hicho kitamkuta Belouizdad.
Yes, kwa sababu Yanga nishakwambia ina njia tatu. Kuna njia ya goli 1, ukipita njia nyingine unakutana na goli 3. Ukichanganya ukipita ile njia ya goli 5, shauri yako si mlango mtu. Kwa hiyo sisi tunawategea wapite kwenye njia ya goli 5, na imani wameshakanyaga, tunakwenda kuwakalisha goli 5. Sisi tunaendelea na hamasa, acha sauti zikatike, acha sauti zikauke kwa faida kubwa. Tunataka tushinde gemu hii. Wananchi, zima TV, zima redio, uwanjani, tukutane uwanjani. Pacome hawezi awe peke yake pale uwanjani, afu awe peke yake, inapunguza ile mori.
Wananchi, siogope. Hapa ni unajua mimi ni msanii, mlikuwa mnajua hilo? Baada ya hii ngoma kupigwa imepata ngoma.
Ninawaomba sana tujae kwa wingi, tujae tuhakikishe tunampiga Belouizdad.
Nataka tuimbe, tutusaidie. Pacome, Pacome, tutakupata wapi kama wewe?
Sasa kwenye nyimbo yenu nalinga kamze mbili na Yanga ina watu Azamu anani zamu kamshika chuchu mai wenu. Sasa tuambie leo hii mai wenu nani? Na Belouizdad ana mahusiano gani na huyo mai wenu alioshikwa chuchu na Azamu?
Mai wetu alishikwa chuchu na Azamu, akahamia kumshangilia Belouizdad.
Nani sasa mai wenu?
Naona mnawavizia hawa wapiga ngoma.
Sasa sisi tunawaambiaje?
Nataka muimbe bila ngoma.
Tunawaambia hivi, huyo mai wetu amshangilie Belouizdad, shauri yake, amshangilie nani?
Maana naona kuna wengi kule ambao hawataki kuimba. Twende. Pacome, Pacome, tutakupata wapi kama wewe?
Sisi tumejiandaa kushinda gemu hii, tutampiga kama tulivyompiga mai wetu. Belouizdad atakula kile, mara tumeshaona raha. Ukimpiga goli kama zile tulizompiga mai wetu, tunakuwa wanaumia, wanakuwa wana wivu sana.
Pacome, Pacome, tutakupata wapi kama wewe?
Mai wetu ana wivu sana. Kila tukimpiga mtu
Nani?
Sasa nimalizie pale ambapo nilikuwa nimeishia.
goli kama zake zilizopiga, anaanza kulalamika ati oh, anaongea ananungunika nini.
Nakumbuka nilikuwa nimewaahidi kwamba nitamwomba meya aweze kufika hapa.
Kwa hiyo anataka 5 tu tunamfunga yeye tu.
Kwanza atakuwa na salamu zake,
Ana wivu.
Mai wenu?
lakini pili vile vile atagawa kadi za wanachama kwa baadhi ya wanachama ambao wameweza kujisajili mahali hapa.
Ana wivu. Bwana, wananchi, daima mbele nyuma mwiko.
Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Meya,
Zima TV, tukutane Benjamin William Mkapa Stadium tukamuangamize Mwarabu.
karibu sana, ongee na wananchi. Unajua
Wananchi, tunaomba tupeleke vibe.
kila Mtanzania
Uwanjani. Tujihisi sisi Yanga, tujihisi sisi ni wananchi, tujihisi sisi kama Yanga, Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. There is no any team can compare with us. I love you Yanga. Mwah.
Shukrani Kigelegele.
Sasa basi, wacha tu enjoy.
Mateso.
Eh bwana, acha sauti zikauke, tupo kazi.
Shukrani.